Vanny Boy ikitokea Wasafi ameendelea kukoleza vita yake kati yake yeye pamoja na mtu mzima Harmonize, na hii imetokea baada ya mtu mzima Vanny Boy kuachilia wimbo wake mpya kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine kwa asilimia zaidi ya 100 jamaa amemzungumzia sana Harmonize humu ndani. Sasa hii ikapelekea kusema kwamba hili bifu linaendelea ni zaidi na zaidi, kwa sababu siku zote waga nasema kwamba kile ambacho anakifanya mtu kwa lengo la kufanikisha kwamba bifu lake linaendelea ama anaendelea kukoleza ugomvi ni pale ambapo inaonekana kabisa jamaa ameamua kabisa ama amezamiria kuendeleza bifu lao kati yake yeye pamoja na mtu mzima Harmonize kwa kuendelea kuachia ngoma. Na ngoma bana inajulikana kwa jina la Nyamaza, na huu wimbo ni kwa ajili ya kuendelea kumnyamazisha Harmonize kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza baada ya kutoa wimbo wake mpya kabisa ambao unajulikana kwa jina la Vibaya, ambao kwa asilimia pia 100 amemzungumzia Kajala Masanja. Kwa hiyo kwa kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba mtu mzima Harmonize design fulani hivi kama alijaribu kujitetea sana kwenye ile ngoma na alizungumza vitu vingi sana ambavyo labda Kajala Masanja akijifikiria namna ambavyo labda alikuwa anahitaji labda kumwaibisha mtu mzima Harmonize kwa zile video ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii ambazo Kajala ameanza kuziachilia hivi sasa na zikimuonyesha kabisa Harmonize vile ambavyo alikuwa anajirekodi akiwa mtupu kabisa. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa Harmonize alikuwa anajaribu kujitetea kwenye ile ngoma kusema kwamba Kajala Masanja angekuwa anajifikiria namna ambavyo alikuwa anamwaibisha Harmonize, ni kwamba sasa anajiaibisha tu yeye mwenyewe, si ndio? Kwa mambo yalikuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Vanny Boy akaamua kama kumnyamazisha mtu mzima Harmonize kwa kuendelea kuachia ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Nyamaza. Na hii pia haikwenda hivi hivi kavukavu, kwa sababu jamaa alivyoachia hii ngoma bana akaamua pia kuandika vitu fulani hivi kupitia IG yake, na mwisho wa siku vikaacha watu njia panda ama kurungwa mbalimbali wakabaki njia panda kwa kile ambacho jamaa amekiandika. Kupitia IG yake jamaa ameandika vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilikuwa vinamuhusu mtu mzima Harmonize, na hii ikapelekea kusema kwamba hili bifu bana haliwezi kuisha kabisa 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 kabisa. Bana, hii ni zaidi ya story kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umelike na kucomment, kwa sababu tunakupa nafasi nyingine nzuri ya kuenjoy burudani nzuri kabisa na exclusive kupitia Kim Media, si ndio? Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG katika mwaka huu hapa 2021. Hakikisha unashare kile ambacho unakitazama, yani kwa marafiki zako, si ndio? Alafu mambo yanakuwa ni mengi, alafu muda unakuwa ni mchache, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri kidogo noma, si ndio? Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers Mama Mike, asante sana, umeitisha kina mwanoma. Asante kwa yeye ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, umeitisha kina mwanoma, umefanya kilicho ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako kina mwanoma. Na mimi nahakikisha kwamba siku zote na kusogezea zile story zote kali ambazo tunakuwa nafanya vizuri kupitia social media, na ingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora na kusogezea. Naleta umbea mpya kabisa na utoa kwenye maganda yake, alafu wewe unapata nafasi nzuri ya kutazama, si ndiye? Yeye. Asante sana na karibu sana. Ibana, kupitia mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi kimeumana kinaonoma baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Vanny Boy ameamua kuachia ngoma yake mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Nyamaza. Ngoma hii hapa ni kwa mahususi kwa ajili ya kumnyamazisha mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho labda alijaribu kukizungumzia kupitia wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Vibaya. Wimbo ule pale bwana, kwenye Vibaya bana amezungumzia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhusu sana Kajala Masanja ama kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea hivi sasa, baada ya kuonekana kabisa Mnyamwezi Harmonize design fulani kama yeye ndo mwenye makosa mengi sana. Kwa hiyo jamaa akaamua kujikosha kama jina la wimbo wake ambao anajulikana kwa jina anajikosha, na jamaa akaamua kujikosha vizuri kabisa kwa kuandika wimbo ambao ulikuwa unamlenga Kajala Masanja, wimbo wa Vibaya. Na pia mtu mzima Vanny Boy akaona kwamba isiwe kesi, akaamua pia na yeye kutoa wimbo mpya kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine pia alimzungumzia mtu mzima Harmonize. Wimbo unajulikana kwa jina la Nyamaza, kumnyamazisha kile ambacho anakizungumza mtu mzima Harmonize kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia ngoma yake ya Vibaya. Sasa kupitia page ya kwake mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameandika kama hivi: ni vizuri kunyamaza, maana inauma, inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi, na wanaumia pia. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huu ndio ungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza. Bana, huu ni ujumbe mrefu kidogo, lakini pia ni ujumbe ambao wenye kitu fulani hivi ambapo ndani yake kama Rayvanny Vanny Boy ameamua kama kumuelimisha mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Unajua bana, mara nyingi huwaga anasema kwamba kukaa kimya pia kuna kunaleta faida. Kwa hiyo mtu mzima Harmonize labda angejaribu kidogo kukaa kimya kwenye kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa jamaa ndio ana makosa. Yeah. Kosa la kwanza kabisa kuhitaji kuwa na mahusiano na Paula Kajala, lakini pia wengine wanasema kwamba mtu mzima Harmonize alikuwa kabisa yuko katika mahusiano na Paula Kajala. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya cha kwanza kabisa amemuumiza Kajala Masanja. Kwa hiyo inabidi kabisa jamaa akae kimya, lakini Harmonize hakuhitaji kukaa kimya. Kwa hiyo mtu mzima Vanny Boy akaamua kumuelimisha Harmonize kwa kuambia kwamba akae kimya, na kama ukisoma vizuri ujumbe aliposema kwamba ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu jamaa na wazazi na wanaumia pia. Unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio ungwana. Lakini pia kila anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho alikiandika mtu mzima Vanny Boy kupitia kurasa wake wa Instagram, na huku chini alivyomaanisha kusema kwamba mtu ambaye anakufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui mwambie ajue chuki hazijengi, bora kunyamaza. Kwa hiyo kile ambacho labda alikifanya mtu mzima Harmonize kwa kumkandamiza Vanny Boy kwenye sakata lake zima kati yake pamoja na Paula Kajala, basi ndicho ambacho mtu mzima Vanny Boy amejaribu hapa kukizungumzia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bana, mambo ni mengi kinoma noma, alafu ndani mchache, lakini hakikisha umesubscribe pia umelike na comment kupitia KIM Media, tutakomentisha kinoma noma. Asante sana kwa timu yako nzuri sana ya kipekee kupitia KIM Media, si ndiye? Alikwambia naye kaambiwa, mimi nimeambiwa kwamba nikwambie usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, lakini pia hakikisha kile ambacho unakitazama share kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media ambaye imekamilisha mchango mzima huu, lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment. Bana, umeitisha kinoma noma, umefanya kitu ambacho kilichokuwa sahihi na kitu kizuri sana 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 sana, umeitisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa kusikiliza na kwa heri kwa sasa.